Yes, time ya Daily Dose, mimi ni Danzo na hii hapa ni SamMisago TV, they call me Mr. Updater. Jana nimetoka kukusanua kuhusiana na ngoma 10 zenye watazamaji wengi zaidi au ngoma 10 zenye views wengi zaidi kipande cha YouTube kwa miaka 10 ya Diamond Platnumz tangu alivyoanza game yake 2009 mpaka 2019 ambako alikuwa akiadhimisha miaka 10 Kigoma. Kama hujakutana na hiyo story kwa ukubwa zaidi, pita sasa hivi kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago kuipata kwa ukubwa zaidi. Lakini kikubwa ni kwamba ngoma namba 1 ambayo ilikuwa ina watazamaji wengi zaidi ilikuwa ni ngoma ya Nana, ambayo ngoma hii hapa imetoka miaka kadhaa iliyopita, 2015 ndo ngoma ambavyo ilitoka, na ilikuwa ni ngoma ambayo Diamond alikuwa amemshirikisha Mr Flavour kutokea Nigeria. Ngoma hiyo hapo ilikuwa na zaidi ya watazamaji milioni 57, na kibongobongo ndio ilikuwa track ambayo inashika rekodi ya kuwa ngoma pekee yenye watazamaji wengi sana tangu Bongo Flava ilivyoanza mpaka leo 2020. Sasa basi, moja kati ya msanii ambaye alikuwa anaonekana anaiga sana au anapita sana kwenye njia za Diamond alikuwa ni msanii Harmonize, ambaye before tulimfahamu kama msanii kutokea WCB Wasafi mpaka pale alipokuja kutangaza kuterminate mkataba wake na kuondoka kabisa WCB Wasafi. Aside it, pia Harmonize kwenye maisha yake ya WCB Wasafi alifanikiwa pia kufanya kazi na Diamond Platnumz kama Kwangwaru, kazi kama Kainama, kazi kama Bado na track nyingine ambazo pengine hazikuwahi kutoka kwa sababu tulikuwa hatufahamu. Sasa the thing ni kwamba moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa zinapata views wengi zaidi na zaidi na zaidi ilikuwa ni track ya Kwangwaru kutokea kwa Harmonize akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. The big story sasa hivi ni kwamba Kwangwaru, kuna uwezekano kuwa Kwangwaru imevunja ile record au imefikia ile record ya Nana ya Diamond Platnumz, na imekuja baada ya jana kupitia YouTube channel ya Harmonize kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 57, ambapo hapa anakuwa amefikia ile record ya Diamond Platnumz ya Nana. Sasa the issue ni kwamba Diamond Platnumz anaendelea kuwa wa kwanza kwa sababu distance walioachana ni laki laki tu. Ukiingia kwenye YouTube channel ya Harmonize sasa hivi na kuitazama Kwangwaru, utanotice kwamba tayari imefikisha zaidi ya watazamaji milioni 57,100,684. Lakini ukiingia kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz na kuangalia Nana, then uta notice kwamba Nana sasa hivi ina zaidi ya watazamaji milioni 7 kama ya Harmonize, lakini hapa ni 793,510. So kama ni kama distance ya 500,000 tu ambapo Harmonize anaweza kumfikia Diamond, lakini record imekuwa breaked kwa sababu sasa hivi tena tukisema tunaongelea ngoma ambazo zenye watazamaji wengi zaidi, tutasema ni ngoma ya Diamond Platnumz na Kwangwaru. Kwa watu wengi wamekuwa na comments tofauti. Wengine wamesema kwamba labda hii inaendelea kutuonyesha dalili ya kwamba mtu pekee ambaye anaweza kuja kucompete na Diamond Platnumz sasa hivi ni Harmonize. Wengine wakaendelea kusema kwamba kwa sababu kuna sauti ya Diamond Platnumz kule, Harmonize mafanikio yake makubwa yameletwa na Diamond Platnumz. Wengine wakasema Diamond ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Harmonize, ndio sababu ngoma pekee ambazo zimefanya vizuri kwa Harmonize ni ngoma ambazo amemshirikisha Diamond Platnumz. Lakini wewe unahisi ni kweli na nini maoni yako? Anyways, mimi nitahakikisha kwamba unaendelea kuzipata kali zaidi. So make sure una subscribe YouTube channel yetu kuendelea kuzienjoy kali zaidi kutokea kwetu.